Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Ya familia ya Msuya Mumburi Mageta, nataka nichukue nafasi hii awali ya yote kumshukuru Mungu. Mungu ndiye alitupa watoto, akanipa jukumu la kuwalea na kuwasaidia na ili waweze kuishi maisha mazuri. Jukumu hilo Mungu alionipa niliweza kulifanya kwa uwezo wangu wote, na watoto wamesoma, wamepata kazi, na kila mmoja akawa ana kazi yake anaifanya. Lakini namshukuru Mungu vile vile kwamba hawa watoto wamekuwa katika maadili mazuri, wamekuwa wanamkumbuka Mungu, wamekuwa wanafanya kazi zao kwa weledi na wamefanikisha mambo mengi sana. Lakini Mungu akawapenda zaidi kuliko mimi. Nimekaa nao takriban ya zaidi ya miaka 40. Mungu akaniambia basi, Bwana Msuya, mimi hawa watoto nawachukua. Na mimi nikasema Mungu ni mkubwa, umewachukua, bado nakushukuru. Lakini nikamwambia Mungu, nipe uwezo na nguvu za kulea hawa wajukuu nilioachiwa. Natoka Ugweno, wajukuu walikuja kwangu, kila mmoja akiwa na mafikara zake, babangu amekufa, ataishije, atasomaje? Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niliwaambia hawa wajukuu, baba zenu wamekufa, lakini mimi nitachukua jukumu hili la kuhakikisha mmoja mtawasomesha kama baba yenu alivyokuwa anataka msome. Lakini na mimi nashukuru nikawa wajukuu wakanielewa, na kila mmoja akawa na amani katika roho zao kwamba baba ameondoka, lakini babu yupo. Kwa hiyo yale mawazo waliokuwa nayo ya kuanza kukata tamaa nikawarudisha katika mstari mzuri, na wote sasa hivi wamekuwa na amani na wanatumaini ya mbele kwamba wataweza kufanikiwa. Sasa kutokana na hilo, jana nakushukuru sana, namshukuru Rais. Kwanza namshukuru Rais. Sikutegemea kwamba tamko aliyotoka jana, aliyolitoa jana, sikulitegemea la kusema kwamba sisi tutibiwe katika hospitali bure, hospitali za VIP. Hilo ni jambo ambalo nashukuru sana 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 sana, sikulitegemea. Lakini nilikuwa nakwambia mkuu wa mkoa tu kwamba kitu ambacho tutakachokiomba, tamko tumelichukua na tunamshukuru sana sana Rais. Na nataka niwaambie Watanzania kwamba tumepata rais wa watu, tumepata rais wa wanyonge. Mimi Msuya nani anitambua? Sitegemea. Lakini rais wetu wa wanyonge amediriki kututambua na kutuangalia maisha yetu ya baadaye yatakuwaje. Kwa sababu kama mkuu wa mkoa ulivyosema jana pale, hawa silikuwa tunapata bima kwa hawa vijana wetu. Ni kweli walitukatia bima. Bima toka jana vimeisha. Walikuwa wanatuletea mahitaji yote muhimu kila wiki, kila miezi mitatu walikuwa wanaleta mahitaji, tulikuwa tuna shida hiyo. Sasa haya yote hayapo. Lakini rais amekuja, amesimama, akatutambua na akatupa nguvu jamani, kwamba mtapata matibabu. Na sisi katika umri wetu huu ndio tunayetaka matibabu zaidi kuliko mtu mwingine yote. Lakini hilo Na kuomba sana Rais wa Jamhuri azidi kusaidia wanyonge wengine watakayepata na majanga kama haya, asiishie kwangu tu. Lakini namshukuru sana, namshukuru sana. Kwa kumalizia, Mheshimiwa, hakuna mtu aliyetegemea kwamba hawa watoto, hebu simama, watapata zawadi kutoka kwa rais. Nobody expected. Nobody expected kwamba rais, mtu mkubwa wa nchi nzima, aje akawape zawadi hawa. Mimi kwangu nimeona ni jambo la ajabu na nalishukuru sana. Lakini lile la mwisho tu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, namshukuru sana rais kwa rambirambi hizi. Rambirambi alizozitoa, jamani, mimi naziona ni nyingi, kwa sababu pale tulikokwama tumepata mahali pa kuanzia kwenda mbele. Huyu ametuvusha hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo namuomba, namshukuru sana rais, namshukuru sana rais, huo wema aendelee nao kwa Watanzania, na Watanzania wajue kwamba wana rais ambao yuko nyuma yao katika kila wakati wa raha na wakati wa tabu. Kwa hiyo kwa hayo machache narudia tena kwa niaba ya familia Msuya, familia Muguri, familia Mageta, tunatoa shukrani kwa dhati sana. Na nimemwambia mkuu wangu Daudi, watu wa Jakaya Kikwete wampiga simu kwamba watakuja. Wakija sio mimi tu, na hawa wazee wangu na wao wachekiwe, kwa sababu hali zao mnaziona, na wao wachekiwe kwa kuwa watakuja hapa nyumbani na wapate fursa ya kuweza kupata msaada. Kwa hiyo machache jamani, nasema asanteni sana kwa kuja, asanteni sana kwa kutusaidia.
Asante sana. Asante sana.
Nakushukuru sana mama, pelekee rais salamu, mwambie tumezichukua kwa mikono miwili. Asante sana.
Asante sana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.